Mpenzi mtazamaji, karibu tena. Ni wiki jema ambayo imejawa na mambo mengi na Wakenya bado wamebaki midomo wazi. Ni kipi kinaendelea? Je, waziri wa wizara ya ndani amekoma katika kazi yake? Kwa sababu jana tumeona mambo mengi yakifanyika, mauaji yakifanyika kule Kisumu, Nyahururu na wengine pia wakiibiwa, lakini Wakenya pia wanauliza, je, watu wanatoa bunduki wapi? Kwa sababu pia kule Kisumu tuliona polisi wakisindikisha wale magoons ambao walikuwa wana attack Sifuna na Orengo, na kuna mtu alisema chochote. Murkomen bado hajaongea. Leo hii tunaye Bishop Israel, hebu atuambie sisi kama Wakenya twaelekea wapi? Je, is it an Haiti making? Karibu sana Bishop.
Asante sana Digital News na Penina Rasugu Media. Nawakaribisheni hapa, na wewe ambao unanitazama kwa mara ya kwanza na kusalimu katika jina la Yesu mahali ulipo. Mungu ni mwema nyakati zote. Nimekuwa nikitabiri mambo mengi kuhusu nchi ya Kenya na nashukuru Mungu mengi yametimia. Na sasa kuna mambo ambayo pia nataka kuambia kuhusu nchi ya Kenya, na ni vizuri kwamba muombee nchi ya Kenya mahali mlipo, kwa sababu mambo ambayo yanatarajiwa kufanyika katika nchi ya Kenya si mambo mazuri, mambo ni ya kutatanisha na ni mambo ambayo pia yatahuzunisha, kwa sababu sasa unapoangalia sasa Haiti itageuka na kuja katika nchi ya Kenya, na nasema kwamba vile ambavyo mambo yanaendelea, vile ambavyo wizara ya ulinzi inaendelea sasa, haiendelei vizuri, inaendelea vibaya sana, na wakiendelea hivi nchi ya Kenya tarajieni mauaji yatakuja, kwa sababu napoangalia sasa hata bunduki zimetoka katika mikono ya askari, sasa ziko katika mikono ya raia, na wakati wote bunduki zimeachiliwa katika mikono ya raia, unafikiri bunduki zimekuja namna gani? Na tuseme ya kwamba serikali haijui, inajua vizuri sana, wizara ya ulinzi inajua vizuri sana, mtu kama Kanja anajua vizuri sana. Kunao wale watu ambao wanaitwa goons, na goons wanafadhiliwa. Sasa wanaposema kwamba wanafadhiliwa na upande wa serikali, na imekuwa wazi kabisa wanafadhiliwa na upande wa serikali, na tumeona sasa hata goons wenyewe sasa wanaibia watu hadharani na bunduki, na hilo jambo linafanywa tu kwa sababu ya kugandamiza upinzani, ionekane kwamba upinzani sasa ndio wamechukua bunduki, na kuwe na kisingizio kwamba sasa watu wa upinzani waanze, vijana wa upinzani waanze kuuawa na kugandamizwa bure, ikisemekana kwamba hao ndio wenye nini, ambao ndio wenye bunduki. Lakini ukweli ni kwamba bunduki ambazo ziko sasa serikali wanaelewa ziko na kina nani, kwa sababu hata goons wenyewe wanapatiwa ulinzi na serikali. Sasa nauliza, Kenya tunaelekea wapi kwa sasa? Iwapo sasa goons wanasindikizwa na serikali, wanasindikizwa na askari ambao wako kwenye uniform, ndio wanasindikiza goons. Na goons wanaibia watu hadharani ukiwa na bunduki, goons wanapiga watu hadharani, wanafanyia Wakenya mambo ambayo ni ya jeraha waziwazi mbele ya polisi. Hii ni kuonyesha wazi kwamba Murkomen kazi yake imemshinda. Na Murkomen, kuna kitu moja labda nataka tu nikwambie, unisikize mahali ulipo. Mimi najua kwamba ujumbe huu kufikie vizuri. Murkomen, mambo haya yote unayefanya ujue kwamba ni mtego kwako. Mambo haya yote, mauaji ya Kenya ikigeuka kuwa kama Haiti, mtu atakayeshikwa ni wewe. Rais hatashikwa. Kwa sababu saizi mtu anayesimamia wizara ya ulinzi saizi ni wewe Murkomen. Kwa hiyo mambo haya yote yanapofanyika katika mikono yako na hauzungumuzi, wewe ndio utakuwa mashakani. Wewe ndio utakayembeba hai mzigo yote na utarukwa na watu wote. Hata rais atakuruka, atasema kwamba hakujui wewe ndio unasimamia ulinzi. Kwa hiyo Murkomen, saizi usijifanye hujui kile kinachoendelea, unaelewa vizuri kile kinachoendelea katika nchi ya Kenya. Na labda pia mimi ni address mtu anaitwa Kanja. Kanja, elewa kwamba wewe mahali ambapo umekiti, ambacho umekalia ni kiti moto. Ni kiti moto, na usipokuwa fair, mimi najua kwamba itasemekana kwamba wewe umeshindwa na wizara yako, na atakayetolewa hapo atatolewa hapo, na atakayewekwa pale atawekwa Mkalenjin. Na mimi nakwambia Kanja, sasa fanya kazi yako vizuri, maana usipofanya kazi yako kuna mtego pia umewekewa kwamba uonekane kwamba umezembea katika kazi yako, na atakayetolewa pale utatolewa pale, na atakayewekwa ni Mkalenjin. Na huo ndio mpango huko, na mimi nazungumza kama nabii wa nchi hii, na nazungumza tu kama labda mtu anasema tu ni kuzungumza, lakini ninapozungumza itatimia tu. Kwa hivyo Kanja, usipofanya kazi yako vizuri, itasemekana umezembea, na atakayewekwa pale is a Kalenjin. Na mimi nasema kitu ambacho kiko, Na angalia vizuri kwa kabisa hata wale ambao walioshukiwa kama yule aliyeshukiwa katika mauaji ya yule kijana yule ambaye alikuwa ni wa media, saizi ndio mkubwa, hata anaonekana waziwazi. Kwa hivyo ni dhahiri ya kwamba mambo yanavyoendelea katika nchi ya Kenya si mambo mazuri kwa sasa, na mimi naambia Wakenya sasa ni wakati wa kuombea nchi ya Kenya, kwa sababu Kenya mahali inapoelekea inaelekea kuwa kama Haiti, na ni vizuri kwamba tuangalie mbele na vijana wetu. Mimi nawaonya tu kwamba mjihadhari, kwa sababu nyinyi mko targeted kuuawa, na isemekane mna wanaofanya hii mambo yote ni mambo watu wa upinzani. Angalia jana goons wamekuwa everywhere. Goons wa size wamekuwa hata wanaingia katika kanisa waziwazi mbele ya polisi na wanaenda kupiga upinzani, na tumeona wako kila mahali na wanafanya kila kitu mbele ya macho ya polisi. Tunauliza, Kenya tunaishi sasa ni Kenya gani tunaishi kwa sasa ambao goons sasa watafanya kila kitu, polisi wako pale wanaangalia, hawana la kufanya. Murkomen hakuna statement yote ambaye anatoa, na Murkomen tunatarajia kwamba utoe statement. Kwa nini polisi wanaonekana wasiwasindikiza goon? Ni vizuri Murkomen aweze kutoa statement, Wakenya wajue ni nini kinachoendelea katika nchi ya Kenya. Tunajua kwamba mtu anayeitwa Sifuna amekuwa tisho kubwa sana katika nchi ya Kenya saizi, na nimekuwa nikiwaambia sasa kwamba nao Wakenya mahali ambapo sasa wako, ninaona kila mahali ukienda Sifuna amepata kibali, na hilo limekuwa tisho kubwa sana kwa serikali, na ndio naona kwamba sasa kama walawama haiko kwa Sifuna, iko kwa mtu anaitwa Riggy G. Kama lawama haiko kwa Sifuna, kwa mtu anaitwa Riggy G. Na mimi nataka kuambia kwamba serikali, kile kiti ambacho wakubwa mmekalia, msidhani mtakalia milele. Mtakalia tu na kitafika wakati kuna mwingine atakayokalia. Lakini mimi nasema kwamba kuna watu watavuna matunda ya matendo yao kwa sasa. Mambo mnayofanya dunia mzima inaangalia. The whole world inaangalia kinachofanyika katika Kenya, msidhani kwamba iangalie. Na mimi nasema kwamba hakuna mtu ambaye atakuja kutawala milele. Ule utawala ni wa muda, lakini mwisho wake utakuwa wapi? Kuna watu hapo watamalizia ICC, na I'm telling the truth. Kuna watu watamalizia ICC. Mnapotazama tu wao wanaona tu mambo kama ni rahisi, lakini mimi najua kuna watu watamalizia ICC. Na mtu wa kwanza, na mimi nataka kuambia ajichunge sana, ni Murkomen. Murkomen, usipochunga utamalizia ICC. Na huo ndio ujumbe wangu.
Pia baada ya Sifuna kuweza kutumiwa goons pale Kisumu, mambo hayo pia tumeona kule Nyahururu, tumeona magari ya Kang'ata ambaye ni gavana wa Murang'a aliweza kuadhibiwa na dereva wake akaweza kupigwa risasi ya kifua, bado yuko hospitalini. Ni nini kinaendelea? Kwa sababu hata wa sasa serikali haijaongea iambie Wakenya ni nini kinafanyika. Na hii wiki ambayo imepita Jumamosi pia tuliona gari ya DCP, ile lori ya kufanyia kampeni yule mbunge wa DCP kule Ol Kalou by election pia iliweza kupigwa risasi na mawe. Ni nini kinaendelea? Kwa sababu pia tumeona Moses Kuria akisema kwamba let's talk the truth, it will save our country, kumaanisha bado wale ambao wako kwa serikali wanapingana. Ni nini kinafanyika huko kwa ground?
Kuna kitu ambacho najua kwamba sasa vile nilivyotabiri sasa, kibali kimeondoka katika rais wa nchi ya Kenya, na ni kweli kabisa serikali imesense defeat na imeona kwamba kabisa hapa hata watumie mbinu gani, kushindwa kupo, na ni muda ambao hauko mbali sana. Najua tu kwamba bunge likishavunjwa, watu namba kubwa ya watu ambao wako kwa serikali watadefect na waende upinzani, na hayo ndiyo mambo yako, na utarajie kwamba nambari kubwa sana ya watu ambao katika upinzani watadefect na waende upinzani, na watadefect wa serikali na waende upinzani. Na kile kilichoko sasa kinachoendelea ni ya kwamba sasa watu wanafosiwa kukaa katika serikali. Hivyo ukiondoka katika chama cha UDA basi unakuwa adui wa serikali. Ukiondoka katika chama cha UDA unakuwa adui wa serikali. Na mimi nachojua kitu kimoja, Kang'ata hawakutarajia kama mtu anaitwa Kang'ata ataondoka kwenye serikali na aende upinzani.
Na mimi najua si Kang'ata peke yake, mtu yeyote sasa anayejiondoa kwenye serikali anakuwa adui wa serikali, na hayo ndio mambo yaliyo katika nchi ya Kenya hii, na mahali tunapoelekea si mahali pazuri hata kidogo, kwa sababu chochote kinachofanyika kinafanyika wazi wazi mbele ya macho ya serikali, inafanyika mbele ya macho ya polisi. Mimi nasema kwamba mtu anaweza ibiwa hadharani mbele ya polisi. Polisi ndio wanatarajia kutulinda, ndio wanatarajia kupatia raia ulinzi. So inamaanisha sasa raia kwa sasa hawana ulinzi. Kenya tunaye sasa raia hana ulinzi, na mimi nasema kwamba raia hana ulinzi, na mimi nasema hawa polisi, wakati watu wanaweza geuka saizi wakuwe refugee, elewa kwamba polisi wote pia watakuwa refugee. Hakuna polisi atasema mimi ni polisi. So polisi pia muelewe kwamba mnatumika vibaya, na msipotetea wa raia, nyinyi wote tu muelewe nyinyi ni raia, kwa sababu sasa mambo yakiharibika, jeshi lichukue nafasi, polisi nao pia watakuwa raia. Na watakapokuwa raia, hakuna wakati polisi atasema mimi nilikuwa askari, mimi nilikuwa askari. Tukiwa ikifika kuwa refugee, nyinyi wote mtakuwa refugee, iwe polisi iwe nani. Hawa watu wanapoona wakubwa pale wa polisi ambao watu wanaangalia maovu yanatendeka katika macho yao. Na mimi nilishangaa sana ati wakati ambapo labda kumetokea kuna shida mahali fulani ama kuna maandamano mahali fulani, roadblock ambazo zinawekwa sio za kuzuia wizi. Roadblock ambazo zinawekwa zote ni za kuteka pesa kutoka kwa raia. Kwa sababu mimi nilishangaa juzi wakati kulikuwa na maandamano town, roadblock zote za askari, ili upite pale lazima upeane 500 ama upeane 200 ndio upite. Hata si kuchekiwa na chekiwa ati nini umebeba, hapana. Inakuwa ni roadblock za ku extort pesa. Kwa hivyo hata wa polisi wamegeuka, wamekuwa sasa ndio nini, wamekuwa ndio goons wa ku extort mati wa nini pesa kwa watu. So mahali tunapoelekea Kenya, nauliza je, tunaelekea wapi kama Wakenya?
Riggy G alikuwa amewaonya Linda Mwananchi kwenda kule Ol Kalou na wakwambia waachane na hayo mambo kabisa. Wengi wakazungumza wakasema Riggy G ameanza kumea kiburi, ameanza kujiona amefika, lakini hawakujua mambo kama haya alikuwa ameyaona mbali sana. Ni kumaanisha kwamba Riggy G kwa sasa ako na intels nyingi sana, ambapo jana tumeona aliwaonya na kimefanyika tena.
Kwa kawaida mimi niseme kama mimi na kwa mambo ambayo ninayajua, Riggy G amekuwa kwa serikali. Riggy G anajua kile kinachopikwa usiku, kile kinachopikwa mchana, kile kinachopikwa jioni, anajua ni nini kinapikwa kwenye serikali. The same same intelligent ambao wanasupport serikali. Namba kubwa ni marafiki wa Riggy G. Namba kubwa wamekuwa na Riggy G. Mpango unapopangwa lazima watamwambia na wengine watamtumia clips ya kile ambacho kinachoendelea. Kwa hivyo Riggy G mara mingi anapozungumza anazungumza kile anachojua na anajua tension ambayo iko kwa mlima sasa ni gani. Na Linda Mwananchi wakiingia mahali pale, ninajua kwamba goons lazima watatumwa, na isemekane kwamba wale goons ni wa Rigathi Gachagua. Isemekane Rigathi Gachagua ndiye ametuma goons kwenda kusambaratisha mwananchi, lakini serikali kuna goons everywhere, everywhere kuna goons ambao wanafadhiliwa na serikali. So lazima wakati huu katika nchi ya Kenya tuko katika njia panda. Wakenya tuko katika nchi ya panda, na mimi nauliza rais wa Kenya mahali ulipo, je, kazi hii ndio tuliokuchagua ufanye? Je, tulipokuchagua kile tulichokuchagua kufanye ndicho unachofanya? Mimi swali tu kutoka kwangu, na natumai kwamba ni vizuri uweze kujua kazi ambayo tulikuchagua ifanye mahali pale, kwa sababu najua rais huenda ikawa hata mambo anayofanya mengi ni ushawishi kutoka kwa advisors wake. Advisor mmoja kama Sudi. Sudi nafikiri kwamba hakuna advice yote anazotoa ambayo ni ya uzalendo, kwa sababu nani Sudi is an illiterate man, na Sudi yote anaongeanga tu kwa sababu anaongea.
Unajua, na unaweza kumkosoa, lakini Sudi alizoea lugha ya makanga. Unajua lugha ya makanga ni lugha ambayo mtu anaweza ongea yoyote. Na Sudi kwa sababu alikuwa makanga, nafikiri anaweza ongea anything itoke kwa mdomo wake ionyeshe kwamba ameongea. Na hivyo ndivyo ilivyo katika karne hii tunayoishi ya sasa. Tunauliza kweli, kweli tunaelekea wapi?
Rais alitoa amri kwamba majambazi wote na goons wote washikwe na wakamatwe, lakini kila siku tunashuhudia mambo haya yakifanyika kwa mitaa tofauti tofauti, kumaanisha labda rais anaongea kuwili, yuko hapa yuko pale.
Rais anajaribu kujiondoa lawamani. So kile ambacho kinachofanyika, rais anajaribu kujiondoa lawamani. So mtu ambaye atakaye kuwa lawamani sasa, elewa, mtu anayewekwa lawamani ni mtu anaitwa Murkomen. Murkomen ndiye atabeba lawama yote ya Wakenya. Murkomen ndiye anaenda kubeba damu yote ya Wakenya, na damu ya Wakenya itakuwa katika mikono ya Murkomen. So Murkomen, fungua macho, na shida itakapokupata hakuna atakaye kutetea, atakuacha, utawacha ukiwa peke yako.
Sasa hivi watu wanamuuliza rais tuelekea wapi kama taifa, na ni kumaanisha kwamba matamshi ya Riggy G ambayo aliyasema kwamba 2027 itakuwa kama Christmas. Huenda mambo sasa hivi yameanza kujidhihirisha kwa sasa.
Ni dhahiri kwamba mahali tunapoelekea ndio pabaya sana katika nchi ya Kenya. Tunaelekea mahali pabaya sana katika nchi ya Kenya. Na mimi ninazungumza sasa kama nabii wa nchi ya Kenya. 207 yaliyotendeka 207, hapo ndipo tunaelekea, tunapoelekea sasa 2027. Yaliyotokea 207, watu kuchomewa makanisani, watu kuuawa kama wanyama, hapo ndipo tunapoelekea 207. Na mimi nazungumza kama nabii wa nchi ya Kenya hii. Watu fungukeni macho yenu. Waombaji, ombeeni nchi ya Kenya. Intercessors, ombeeni nchi ya Kenya, maana mahali tunaelekea, Mungu asiposimama katika nchi ya Kenya, Mungu asiposimama atetee watoto wake katika nchi ya Kenya, tunaelekea mahali pabaya sana katika historia ya Kenya. Na watu watasema kwamba wakati ambapo tulikuwa na kiongozi mbaya sana katika nchi ya Kenya, ndio karne ya sasa ambapo tunaelekea. Na watu fungukeni macho yenu muone nini kinachotendeka. Kuna watu ambao mimi nitawaambia sasa, vijana wa sasa, acheni kutumika na wanasiasa. Mtakapotumika na wanasiasa, the same same wanasiasa hao wataweka katika shida. Wacheni vijana kutumika na serikali. Nasema kwamba hao vijana wanatumika na serikali, the same same serikali ndio itakaowaua, ndio itakaowamaliza. So vijana, fungukeni macho pia na mjue kwamba mnapotumika mnatumika vibaya. Na mimi naonya wale ambao ni goons. Goons, eleweni kwamba nyinyi mnapotumika, the same same people nyinyi ndio mtakuja kuuawa, kwa sababu nyinyi ndio mtakaosakwa na muje kuuawa one by one. So mimi nawaambia kwamba fungueni macho yenu kama bado ni mchana.
Vijana ama jamii ya Luoland walisema kwamba hawatatumika kupigana. Wao wameingia kwa serikali, wametulia, na mwenye alikuwa anawafanya wapigane hayuko kwa sasa. Lakini kila siku, kila uchao tunaona wakitumika na wao wenyewe wanapigana kwa watu wao wenyewe kwa watu wao, na wakianza kuuliwa, kwa sababu pia jana inasemekana kuna mmoja aliweza kuuliwa pale. Ni bado hao hao jamii yao wanakufa kila siku, ni kumaanisha bado hawajasoma.
Kuna kitu nataka kuzungumzia, jamii ya Luoland. Jamii ya Luoland mnatumika vibaya, viongozi wenu wana mislead, kwa sababu utaangalia katika nchi ya Kenya hii, watu ambao wamekuwa wakitumika kama goons ni kutoka kabila moja tu la Luoland. Watu ambao huwa wanauawa vibaya na kufa vibaya ni watu kutoka katika tabia, ni kabila la Luoland. Na mimi nataka niwaambie watu wa Luoland, mfahamu, msome somo. Mmekuwa katika maandamano miaka yote mkiuawa, na saa hizi hamko katika maandamano, lakini mnatumika na wanasiasa kwenda kupiga watu wengine, kwenda kuua watu wengine, kwenda kufuruga watu wengine. Na mimi nawaambia kama kuna Kabila ambayo vijana watakufa wengi sana wasipojiangalia sasa ni kutoka tu kwa Luo land, kwa sababu wataanza kuuana wenyewe kwa wenyewe, si kutoka si kabila nini kwa si kabila nyingine kwa kabila nyingine, wataanza kuuana wengine kwa wengine. Juzi nimesikia mtu ambaye anaitwa Oburu Odinga akiambia nani akaze kamba, Rais Ruto akaze kamba ya udikteta. Sijui alikuwa anamaanisha nini, sijui alikuwa anamaanisha nini. So mimi nauliza kama kiongozi ambaye ni mzalendo, huo ndio uzalendo? Huo ndio uzalendo wa kusapoti kwamba Wakenya wafinywe, Wakenya wafinywe? So kiongozi kama anaweza simama kwamba aseme Wakenya wafinywe, huyu mtu kabisa akipimwa katika akili yake yuko sawa? Hayuko sawa. Hayuko sawa. Lakini Luo tribe, nataka kuwaonya sasa, msitumike vibaya na wanasiasa. Ndio hamtumiki katika maandamano, lakini mtumike kama goons. Lakini kwa sasa mimi nataka kuwaonya tu vizuri, si mazuri yamepangwa kwenu, na mtatumiwa mpigane wenyewe kwa wenyewe, muuane wenyewe kwa wenyewe, damu yenu imwagike wenyewe kwa wenyewe. So mimi nawaonya kwamba fungukeni macho, wacheni kutumika na wanasiasa. Na kama kuna watu ambao watabaki nyuma sasa, nafikiri wakati wa baba Luo land ilikuwa imeanza kuenda mbele, lakini kama kuna wakati Luo land watabaki nyuma ni kipindi hiki. So mimi nasema kwamba fungukeni macho, fungukeni macho, wanaowapotosha mnajua vizuri wanaowapotosha, na mimi nitawaambia kwa wazi kabisa, Luo land mmekuwa mkipotoshwa sasa na watu ambao ni watatu. Ndito Junet hata mwenyewe si Mluo. Junet tu ni mtu ambaye ni is a Somali. Mtu ambaye anaitwa Wanga. Wanga eliweni, hata kama Wanga anawapotosha. Wanga a real tribe ambaye Wanga ametoka. Wanga hajatoka katika Wajaluo. Wanga ni jina ya Waluhya. Na mtu ambaye ataingia kwa Wajaluo na kuwapotosha, na yeye mwenyewe si damu ya Waluo. Fungukeni macho sana, fungukeni macho sana. Mtu anaitwa Opiyo Wandayi. Sikilizeni jina Wandayi. Wandayi is not a Luo. Na wanaokodhesha ni watu ambao walikuja kwa Luo kuwa Waluo, lakini si Waluo, na wanawapotosha kwa sasa. Fungukeni macho yenu, fungukeni macho yenu na mjue kwamba mnapotoshwa, mnapotoshwa na mtabaki nyuma sana. So fungukeni macho na muwe wazalendo, kwa sababu sasa mmegawanywa, mmekuwa vikundi viwili. Na kwa vikundi viwili inamaanisha kwanza mpigane wenyewe kwa wenyewe. Vizuri mfunguke macho, muelewe kwamba nyinyi ni mandugu, mmeishi pamoja, mmezaliwa pamoja, msipigane kwa sababu ya wanasiasa. The same same wanaopiganisha watakaa kando, waone mkiuana, mkimwaga damu, na watakaa kando na wajitenge na nyinyi.
Labda tukimalizia Bishop, kuna wale ambao wangependa kuzungumza na wao kwa mambo ya kiroho, labda wape namba.
Kwa mambo ya kiroho nipigie tu simu kwa sababu ya mambo ya kiroho. Usinipigie kwa sababu ya mambo ya kisiasa. Nipigie simu kwa sababu ya mambo ya kiroho, kwa sababu Mungu ameniita kwa sababu ya mambo ya kiroho, ya kusaidia watu kiroho. Kuna watu wamekuwa wakinipigia wengi, maelfu ya watu wanapiga usiku simu usiku na mchana, na yafika wakati mpaka hata mimi mwenyewe ninachoka. So wewe piga tu kwa imani, piga kwa imani, ukinipata tutaongea. Piga kwa imani, kama una imani piga kwa imani. Na unaweza piga simu ya kwanza nikose kuchukua, ya pili, ya tatu, lakini kuna mwingine nimetafuta for 2 weeks, lakini hii the third week amenipata tukaongea. Kwa hivyo ninajua kwamba siku ya kwamba kibali chako si cha yule mwingine. Piga tu simu na uweze kunifikia. Kuna wale ambao wangependa kuja pia kanisani na wapatiaga direction ukiwa popote. Sunday nenda pale Muthurwa stage, panda gari za Lunga Lunga, kuja chukia Kona stage. Ukifika Kona stage uta cross barabara mbele yako tu 20 meters kuna car wash. Watu wa car wash wote waulize Soul Winning ya Bishop Israel, watakuambia mahali ambapo ipo. Na wewe ambao pia unataka kudonate kwa sababu ya foundation yetu Penina Rasugu Foundation ya Slums ya kusaidia watu kwenye slum, Mungu awabariki sana. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, shalom. Mungu awabariki.